Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ninatoa pole kwa mke wa marehemu, mama wa marehemu, wanafamilia, majirani, lakini pia natoa pole kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo. Natoa pole kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ndugu yangu Shaweji. Lakini pia pole kwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa desturi yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu aliyemaliza kuzungumza ndiye mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa, ambaye pia ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ngazi ya tawi, Musa alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Wazo, alikuwa pia mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa kwenye mtaa wa Wazo. Tumpigie makofi makubwa sana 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 Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi sitakuwa na maneno mengi sana. Kwanza tunajua Musa amekwisha kulala. Musa kwangu nimepoteza mchungaji. Musa kwangu nimepoteza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Musa kwangu nimepoteza mwanachama mwenzangu, lakini Musa nimepoteza mhubiri wa Injili. Na kwa sababu hiyo msiba huu unatugusa sana. Na panapotokea msiba huu inaonyesha maisha aliyoishi mtu. Kwa mila za Wakristo wote huwa hatuombei marehemu. Kwa desturi na mila ya Wakristo marehemu haombewi. Kwa desturi yetu matendo ulioishi nayo yanaambatana na wewe. Kama uliishi sawasawa, hakuna sala inaweza kutoa jehanamu ikakupeleka mbinguni baada ya kazi yako kuisha. Kwa mila yetu, ishi na watu vizuri leo, ili saa itakapofika matendo yako yafuatane na wewe. Musa alikuwa mtu mwema anayependa watu, anayepigania haki. Tunaamini matendo yake yamefuatana na yeye, na sasa Musa ameshapumzika, amemaliza kazi yake. Lakini nataka nimshukuru mtu mmoja muhimu sana. Baada ya Musa kuwa amezidiwa, amekuwa mgonjwa, mwanachama wetu mmoja wa Chama cha Mapinduzi anaitwa Majaliwa Mtemela kutokea Chasimba alikuja nyumbani akamchukua Musa akampeleka hospitali Amana, na amekuwa naye muda wote. Na mtu wa ajabu sana. Musa ni mchungaji, lakini huyu bwana Majaliwa Mtemela ni Muislamu. Akaja kumchukua mchungaji, akakodisha usafiri, akampeleka mpaka Amana, na amekuwa naye hata shughuli zote za kushughulikia mwili wake ameshughulikia mpaka leo. Nataka nimtambue huyu mtu kwenye msiba kama huu, ni mtu wa muhimu sana ambaye itifaki zote haziwezi kumtambua. Naomba kama upo ndugu yangu Majaliwa Mtemela, hebu tafadhali, yuko kule mbali, amekaa kule mbali. Yule ndugu yangu, naomba kimbia kidogo ndugu yangu, tumpigie makofi mtu wa muhimu sana. Hii ndiyo Tanzania. Huyu bwana ni Muislamu mzuri, mja wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa upendo alionao wa Chama cha Mapinduzi, ni comrade wa Chama cha Mapinduzi, akaja kumchukua mchungaji, akakodisha usafiri wake, akampeleka hospitali, akalipa pesa zake, na muda wote tumekuja kupata taarifa wakati bwana yeye anamhudumia. Ni jambo la ajabu lililofanya shehe wangu. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kufanya hivyo na kwa watu wengine. Naam, Mungu akuongoze maisha yako yawe mema kuna kokote. Asante sana. Tumpige makofi ndugu yangu. Baada ya maneno hayo, na washukuruni sana ndugu zangu. Musa ameshatangulia, ametangulia mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi tuliobaki tufanye mema kwa ajili ya watu wote. Iko hukumu ya milele na uko uzima wa milele. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Asante.